Hatutoroki leo. Funika na jacket, funika na jacket, mkutano lazima itaendelea.
Hii vita yote unasikia nikipigwa ndani ya chama cha ODM ni kwa sababu moja tu, nimesema Ruto one term.
And let me tell you, my brother, hiyo chama Kasongo atakufukuza. Atakufukuza. Because wao wanasema one term na yeye anataka kurudi.
Sifuna is the king. Sifuna is the king. Thank you, my brother. Good luck.
Na najua hatuwezi kusikizana ni nini baba alituambia tukiwa peke yetu, na situfuate ile alisema tukiwa wote basi.
And as a people, we have made a decision that our leader as a community and the leader of our party, Dr. Oburu Oginga, should now move forward with the intention to negotiate.
Baba hakulea watu waoga. Baba alikuwa anasema kama ni kutuua watuue, lakini tutaenda tuongee ukweli kila siku.
Ameonyesha kuwa ana watu.
Aya, wananchi hoi, tumekuja kulindana sawa sawa.
Na watu pia wako naye
Hebu nione wale wa one term, one term, one term, one term.
katika sehemu tofauti za nchi. Hapa ni Kitengela katika ziara yake aliyoita Linda Mwananchi.
Nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache. Munanijua? Munanijua? Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Hakusema mno katika mkutano huo kwani polisi waliutawanya.
Sasa ni nini? Wananchi watulie, mkutano wetu hamtaharibu. Mbona wanatutupia tear gas mkutano wetu?
Wahusika wakatafuta salama kwa jinsi walivyofahamu wenyewe, na nafsi moja ikaonja mauti kutokana na nguvu za risasi ya polisi. Huu ni mkutano wake wa kwanza wa hadhara baada ya kutimuliwa na kamati kuu ya chama cha ODM kwa kile walichosema kuwa kukosa uaminifu katika chama na kukiuka kanuni za chama pamoja na katiba yake. Alipata chereko kubwa pia alipoingia katika uga wa Nyayo wakati kulikuwa na michuano ya kimataifa ya raga.
Sifuna has many options. Sifuna and team, they can negotiate with anybody as long as they have the numbers and the support base that is required to make a winning team. They can form their own party. They can form Orange B or Orange 2, that is ODM 2, ODM B, and continue. They can still go back and negotiate with the other faction. They can negotiate with the president on their own terms.
And by the way, let nobody cheat you. At the SG, and he's keeping documents of the party. That one we changed a long time ago. We created trustees. We sat down. Sifuna does not even know where the registration certificate of ODM is.
This is not Sifuna like from Western Kenya or Sifuna just the name. This is a young leader in the making.
Awali Edwin Sifuna alikuwa katifua vumbi katika kaunti ya Busia ambapo watu kutoka mbali na karibu walikuwa katika mkutano huo na kukawa na msisimko sihaba, na Sifuna siku zote ana ubabe wa kifua.
Mimi nataka niape mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele yenu kama wadosi wangu, mahali nimeshikilia sibanduki, kwa sababu baba hakulea watu waoga. Baba alikuwa anasema kama ni kutuua watuue, lakini tutaenda tuongee ukweli kila siku. Ninyi mnaweza kushinda kunizika bwana. Kwa hivyo wale wanasema wataua Sifuna, watu wa Busia waambieni muko tayari, muko tayari, mnajua mpaka nyumbani, si ndio? Hatutatishwa na mtu yoyote.
Wenzake waliokuwa na mkutano wa kamati kuu ya chama huko Mombasa walichukua hatua kukabiliana na wale wanaodhaniwa kuwa waasi na shoka yao ikamwangukia Sifuna, Lakini mmoja wa naibu viongozi wa chama hicho ambaye ameonyesha mbegu za uasi kama vile Sifuna, Godfrey Osotsi, hakuguswa.
The NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable me, yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected.
Msimamo wa Sifuna umegawanya chama cha ODM katika mapande mawili, moja likiongozwa na mwenyekiti wa chama Gladys Wanga pamoja na Daktari Oburu Oginga na washiriki wanaodhaniwa na wengi kuwa wanasukuma mfumo wa uhafidhina katika chama, ama katika lugha nyepesi kidogo, hawako radhi kukubali mabadiliko.
I have been given mandate by my party to proceed and negotiate with our partners in the broad-based government.
Nalo kundi la Sifuna ni la vijana wa damu changa kama vile mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino.
Nataka niambie wale watu ambao wako Mombasa sasa hii ya kwamba siku ya leo wako na chama cha party, wako na chama cha ODM, lakini sisi tuna wanachama.
Naibu kiongozi wa chama cha ODM Godfrey Osotsi, mbunge wa Saboti Caleb Amisi, mwenzake wa Suba Kusini Caroli Omondi, kati ya wengine ambao wana uchu wa mabadiliko katika usimamizi wa vyama vya siasa. Sifuna anakumbukwa kwa mstari wa mbele na Raila Odinga pamoja na washiriki wengine katika maandamano ya mwaka 2023 pamoja na jeshi kubwa la muungano wa Azimio kupinga kile walichodai kuwa utawala mbaya wa serikali ya Rais William Ruto. Maandamano hayo yaliyojikita katika gharama ya maisha kupanda, mauaji ya kiholela yaliyodaiwa kutekelezwa na maafisa wa polisi dhidi ya vijana na usimamizi wa uchaguzi nchini, kati ya mambo mengine. Kifo cha Raila Odinga Oktoba 15 mwaka 2025 akipokea tiba nchini India kilimpata Sifuna na wengi wa wafuasi wa chama cha ODM kwa ghafla mno.
Nataka niseme hapa mbele yako baba ya kwamba chama hiki ambacho umetuachia, mimi Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga. Baba, because ODM is one of your biggest legacies, Your Excellency Baba, I as Sifuna will do everything in my power to keep this party united and together.
Hapa Sifuna alionekana kuwa hakutaka ushirika na chama cha UDA na akawakumbusha waombolezaji matamanio aliyekuwa kiongozi wa ODM Raila Odinga siku zake za uhai.
Baba Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya nchi nzima tarehe 22 mwezi uliopita mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe, akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema, who has told you? Who has told you?
Tofauti za Sifuna na Rais Ruto zilionekana dhahiri hata alipokuwa hai. Katika ibada ya mazishi aliyekuwa mlinzi wa Raila Odinga George Oduor, Sifuna alirusha cheche kiasi cha Rais Ruto kumwonya, huku Raila Odinga akimtambua kama msemaji wa chama.
Ilikuwepo pale tukiandikisha mkataba na chama cha UDA, na huo mkataba kuna mambo inazungumzia.
Nimesikia Sifuna anaongea na nguvu. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ukinisukuma sana nitaitisha mkutano, naweza kufanyia discipline.
When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party. Mr. Sifuna, saa ingine hapana kuwa chungu sana.
Mwaka 2024 Juni, wakati vijana wa Gen Z walipoingia katika majengo ya bunge kupinga mswada wa fedha mwaka 2024 ambao walidai kuwa kandamizi, Sifuna alikuwa mbioni kuwatetea vijana hao na hata kuwataka maafisa wa polisi kutotumia nguvu kupita kiasi kuwakabili. Yamkini ukaribu wake na vijana umechangia pakubwa wao kushirikiana naye na baadhi kupiga chapa yake katika mavazi yao.
Yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana.
Japo Sifuna alionekana kuwa na msukumo endelevu kuhusu demokrasia na utawala wa sheria, hali ilimuia vigumu kiasi wakati baadhi ya wanachama wakuu wa ODM kujiunga katika serikali jumuishi.
Mimi najua Kenya hii it cannot afford another 5 years of William Ruto. It cannot afford another year of William Ruto. Na nataka nimalizie kwa kusema, kwa sababu mmesikia watu wakisema hapa Sifuna anaelekezewa maneno. Hii vita yote unasikia nikipigwa ndani ya chama cha ODM ni kwa sababu moja tu, nimesema Ruto one term.
Kati ya watu ambao hawajapikika katika chungu kimoja na Sifuna ni mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed, ambaye alidai kuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa na njama ya kununua chama cha ODM na kuongeza kuwa hakusaidia muungano wa Azimio ilivyostahiki katika safari ya kuelekea Ikulu.
Kuna mshenzi mmoja ametambua kwamba kuna ubaya ya pesa ya Uhuru Kenyatta. Nataka niulize Junet. Wewe Junet, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani?
Anasema tuko na mpango mzuri. Ehe. Ananiambia ati former president Uhuru Kenyatta anataka kusaidia sisi kwa chama chetu cha ODM. Ehe. Mimi nimebaki tu kusema ati he is ready to invest over a billion shillings in our party. Ati ili atusaidie chama yetu ikuwe imara.
Siku ile ulikuwa unachukua hiyo pesa na hata yote hukuleta kwa chama. Ingine ulikula peke yako na mabibi yako. Siku ile tutaanza audit ya uchaguzi wa mwaka 2022. Ni vizuri umeanzisha hiyo debate, kila mtu aseme ile kazi alifanya 2022. Wewe ulikuwa unakula pesa ya Uhuru badala ulipe agents, ukaacha hawa kina Wamunyoro wakatupiga 10-0. Saa hii tunalia huko nje. Kama sio wewe Junet, tungekuwa kwa serikali.
Sasa na hiyo chama imeenda Sifuna. And let me tell you my brother, hiyo chama Kasongo atakufukuza. Atakufukuza. Because wao wanasema one term na yeye anataka kurudi. Akishanunua hiyo chama atoe pesa. Siku ya delegates conference atahonga kila mtu. Mimi nilidhani hawezi kunitoa. Maseneta walipewa kila mtu 10 million. MPs kila mtu 5 million. Wakaharibika vichwa. Wewe Sifuna, wewe ng'ang'ana. Tungetaka usurvive huko ndio ODM ikuwe part of us. But in case atakufukuza, you have a home in DCP, you are welcome. Tutakukaribisha.
Wakati Sifuna alipopinga ushirika na UDA, kiongozi wa chama cha ODM Oburu Odinga na wenzake wameandaa mchakato wa mazungumzo na Rais Ruto wakitaka kiti cha naibu rais ambacho kinashikiliwa na Profesa Kithure Kindiki. Mchambuzi wa masuala ya siasa Maimuna Mwidau anasema ODM inatakiwa kuwa makini kuhusu swala hili.
Ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunalenga.
Ukiona watu wamechanganyikiwa sana, kuna wengine wana ubinafsi wao wenyewe. Umeelewa? Kwa sababu tumesikia mazungumzo kwamba kabla hajakaa hata kwenye meza wasema wataka kiti cha makamu wa rais. Naona kitu ambacho hakijawekwa kwenye meza bado. Mwaropoka kabla hamjakaa kwenye meza. Yaonekana kwamba kuna wengine nia yao kwamba wafike mahali fulani. Je, chama kenyewe kikiangalia ule mpangilio wa yale mambo yaliyokuweko, wanaweza kupigania tu haraka kusema wataka kupewa kiti fulani?
Mimi kama katibu mkuu wa chama nilikuwepo pale wakati ambapo tuliandikishana mkataba wa mambo 10 na chama cha UDA. Hiyo mkataba haikukuwa ya kuanzisha coalition na chama cha UDA, na inasema hivyo hapo ndani.
We are not going to allow people to pull us backwards. Those who want to pull us backwards, we tell them, oh, no.
Those who want to pull us backwards, we tell them what? No. Things will not fall apart.
Mimi huwezi nitisha bwana, hawezi kunitisha. Wanasema Nairobi, ukipata sponsor mpya usianze kutukana ule alikutoa kwa bed sitter. So mimi nataka nikamilie hapo. Niwaambie Mheshimiwa Gachagua, hakuna mtu ambaye ana uwezo ya kunifukuza ndani ya chama cha ODM.
Edwin Sifuna alizaliwa mwaka 1982 huko Kakamega, wazazi wake wakiwa wafanyikazi wa serikali, babake akiwa mfanyikazi wa manispaa ya Kakamega, huku mamake akiwa mwalimu katika shule ya msingi ya Moi huko Bungoma. Sifuna alianza masomo yake katika shule ya msingi ya Kakamega Township kabla kujiunga na shule ya upili ya Msingu mwaka 1996 ambapo alifaulu na kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi alikosomea sheria na kufuzu mwaka 2006. Aliingia katika chuo cha mafunzo cha wanasheria mwaka 2007 na akasajiliwa kuwa mwanasheria mwaka wa 2008. Sifuna alijitosa kwa siasa kwa mara ya kwanza baada ya aliyekuwa mgombea wa muungano wa siasa wa CORD Raila Odinga kumteua katika kamati ya wataalamu kutoka mwaka 2013 hadi mwaka 2016. Muungano huo ulijumuisha Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula.
I was reading the newspapers some time ago, several years ago, and I used to see a column written by an Edwin Sifuna. Very good columns. So one day I decided to invite him for lunch at United Kenya Club, and he came. So I asked him whether he was related to Lawrence Sifuna. He said yes. Then I said, you write very good articles in the papers. I would like you to join ODM. I was then Secretary General of the ODM. That is how the journey of Edwin Sifuna started into the party. And in the end, he became Secretary General that I had been.
Edwin Sifuna ni mpwaye mbunge wa zamani wa Kanduyi na Bumula Lawrence Sifuna, ambaye alikuwa kati ya wabunge 7 walioinyima usingizi serikali ya Rais Daniel Toroitich Arap Moi mapema katika miaka ya 80 na walijumuisha Koigi wa Wamwere, Chibule wa Tsuma, Mashengu wa Mwachofi, Abuya Abuya, Chelagat Mutai na James Orengo ambao waliitwa The Seven Bearded Sisters, na aliyekuwa mwanasheria mkuu na vile vile waziri wa sheria Charles Njonjo.
Kitengela Joy! Kitengela Joy!
Orengo bado yumo katika ngalawa ya fikra za kimapinduzi na hata wakati huu yumo katika kundi la Edwin Sifuna.
There are people in the party, they are behaving as if ODM is the one that needs Ruto. Is Ruto that needs ODM? Kwa sababu ameshindwa. I'm not afraid to say.
Vivyo hivyo, mgombea wa muungano wa upinzani wa NASA ambao ulijumuisha Raila Odinga wa ODM, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Moses Masika Wetangula ambaye aliguruma kwa niaba ya Ford Kenya na Musalia Mudavadi wa ANC sawa na Isaac Ruto ambaye aliingia baadaye walimkumbuka Sifuna. Sifuna alikuwa mwanachama katika kamati ya kiufundi ya muungano huo kutoka mwaka 2016 hadi mwaka 2021. Katika kipindi hiki mwaka 2017 alijaribu kugombea ubunge katika chama cha ODM huko Kanduyi na akashindwa na John Makali ambaye ndio mbunge wa Kanduyi wakati huu.
Chama cha ODM nikitafuta ticket wakati huo mimi ni kijana mdogo, nikafanyiwa ile kitu. Wakati nimefanyiwa ile kitu huko Kanduyi, Mheshimiwa Jirongo alikuwa mtu wa kwanza kunipigia simu nikirudi Nairobi. Akaniambia nataka kukuona kwa ofisi yangu. Nikatetemeka na shangaa, huyu jamaa mtu mkubwa ananitafuta mimi mtu mdogo kwa nini?
Sifuna aliingia bungeni mwaka 2022 na kuteuliwa kuwa naibu kiranja wa walio wachache katika bunge la Senate.
Madam Speaker, I am not obliged To be lectured, to listen to anyone. We have children. If you feel the need to lecture anyone, go home and lecture your children. I was not elected here to be lectured by anyone.
Sifuna ambaye kitovu chake ni magharibi mwa Kenya ameitaka jamii ya Mulembe kujipigia debe na kuomba urais katika uchaguzi mkuu ujao, hoja aliyosema katika mazishi ya mbunge wa zamani wa Lugari Cyrus Jirongo.
Uamuzi wa jinsi ambavyo chama kitaenda 2027 hautafanywa na hawa viongozi hapa juu. Itisheni mkutano wa National Delegates Convention, wacha wana ODM wakuje waseme wanaenda kwa Ruto ama tusimamishe hata huyu Sifuna. Kwani? Na sisi tunataka kusema Mheshimiwa Weta, Mheshimiwa Mudavadi, mimi nimewaheshimu siku hizi hata huwa siwasemi, lakini niko si ni ukweli. Lakini ninaombi kwenu 2027 hii jamii ya Mulembe hii jamii ya Mulembe tunataka kukua kwa debe ya urais.
Hajawa mtu wa kunyamaza. Mwaka 2015 pamoja na mawakili wengine walianzisha vuguvugu lilojiita Okoa LSK ambalo lilikuwa likipinga uongozi wa aliyekuwa mwenyekiti wa LSK Eric Mutua. Kulikuwa na vurugu kubwa katika mkutano wa mwaka wa chama hicho, huku kundi la Sifuna likifaulu kuathiri kwa kiasi kikubwa uchaguzi ambao ulishinikiza kuwa na uwazi katika miradi ya LSK ambayo ni ya mamilioni ya fedha. Si hayo tu, wakati Ababu Namwamba alipoonekana kutofautiana na mienendo ya wakuu wa chama cha ODM akiwemo Raila Odinga wakati alikuwa katibu mkuu wa chama hicho, Sifuna alifanya mapinduzi na kujitangaza katibu mkuu wa chama mwaka 2016.
We are taking a position that has been vacant. So that is why we are here today.
Hata hivyo, chama kiliamua kuwa Daktari Agnes Zani awe kaimu katibu mkuu wa chama hicho, kisha Sifuna akachukua wadhifa huo baadaye na amemaliza miaka 8 tangu hapo. Hata hivyo, akiwa katibu mkuu, Sifuna katika kipindi chake alikosolewa na wakati mwingine kuvurugana na aliyekuwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa, ambaye alikuwa kaanza kushirikiana na naibu wa rais wakati huo William Ruto kinyume na kanuni za ODM.
Sheria ya vyama ilitungwa ikasema usiwe mkeka mwenye kulaliwa na kila mtu. Sheria hiyo mwenye kutunga sio Sifuna. Sheria ya chama cha ODM mwenye kutunga sio Sifuna.
Mheshimiwa SG, kwa heshima zote, mahali ulipofikia hautaweza kuendelea. Kwa heshima zote, kwa heshima zote, mahali ulipofikia, hatuko hapa kusikia masuala ya chama cha ODM, tuko hapa kwa mazishi kumfariji Kingi. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Heshimu wa Mijikenda.
Ndiye Edwin Sifuna huyo ambaye ameibuka na wimbi kubwa la wafuasi ambao watapimwa katika mizani ya kisiasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Mimi ndio Sifuna.
Paul Nabiswa, makala ya Mikoba ya Demokrasia, NTV.